Mbele yangu hapa nina kocha Francis Baraza ameambatana na mchezaji Paulin Kasindi.
Kwanza nimesema kuwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili nitasema kuwa ni mechi moja muhimu na ni mechi kubwa. Naweza sema mechi kubwa, maana ukisema mechi kubwa ni ukiangalia katika ligi nafikiri huwa tuachiliagi mtu atushinde mara mbili, atushinde kwake na tushinde nyumbani. So ndio nasema mechi kubwa. Jaribu kuangalia tunacheza na timu ambapo tunaifahamu uchezaji wao, tunajua mwalimu wao ana style gani of play, na wachezaji wengi nafikiri tunawafahamu pia, na vijana wangu nashukuru sana kuona vijana ama kupongeza vijana wangu wana understand haraka sana, so hilo jambo moja zuri kwangu, so wanafanya kazi yangu mimi na benchi langu linakuwa kazi rahisi. So kitu nitasema ni tunajua timu yenyewe na tunacheza na timu ambapo iko juu yetu katika jedwali, ukiangalia wanatushinda nafikia alama kama ni mbili, so ni tuweze kupata matokeo kesho ili tuweze kumruka hapo. So nafikiri ombi langu ni vijana wangu waamke vizuri na kuweza kuwa tunafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Asante coach. Tupate maswali machache kutoka kwa waandishi wa habari.
So coach, tofauti na michezo miwili mitatu ya mwisho nyumbani ambayo mmecheza, wakati mnacheza na timu ambayo haipo kwenye presha ya kushuka, ipo kwenye eneo la katikati mwa msimamo. Mechi zilizopita hizi tatu mlicheza na timu ambazo zina hiyo presha ya kushuka. Wewe kucheza na timu ambayo haina presha ya kushuka the same na wewe ulivyo, inaweza ikatupa mechi aina gani sisi mashabiki?
Nimesema hapo awali kuwa ni timu nzuri ambayo tunacheza nayo katika jedwali, ukiangalia wako juu yetu na pointi 2, pointi 3. So ni sisi kufanya juu chini kuweza kuwa tunapata matokeo, maana ukiangalia ni timu nzuri wamecheza, I mean, mechi zao za nyumbani ukiangalia za ugenini wanacheza vizuri. So kitu ambacho nitajaribu kuhimiza na mashabiki wangu pia kuweza kuambia kuwa huwa hatupendi sana tupoteze michezo miwili, unapoteza ugenini alafu unakuja unapoteza nyumbani na kwa same team. So ndio nasema kuwa mpira utakuwa, I mean, mechi ya kesho itakuwa nzuri na itakuwa mechi kubwa. Kwa upande wetu mimi nasema mechi kubwa, maana ukiangalia JKT ni timu nzuri. So vijana wangu mimi najua na nimekuwa nikiwaongelesha kila mara nikiwaambia kuwa tunataka kumaliza hii ligi na style. Naona tulianza maybe vibaya, tumalize na style. Style by getting 3 points itakuwa muhimu kwetu, na uongozi na mashabiki wa Mwanza pia watatoka wakiwa na furaha. Mechi za nyuma hapo siwezi ongelea sana, maanake approach always ya kila mpinzani anakuja nyumbani, anakuja na approach yake. Na ukiangalia tumepoteza mechi ya juzi dhidi ya Mbeya City goli 2. Naweza sema tu ni makosa ambao tumekwenda katika kiwanja cha mazoezi na tumefanyia kazi, na siwezi kuona ama kuweza kupenda tena yajirudie. So ni kitu ambapo mimi nitapongeza wachezaji kwa ile ambao wamefanya kwa siku mbili tatu kwa mazoezi, wamenionyesha kuwa wanaelewa na wanaufahamu zaidi. So ni jambo la kuongezea tu sisi kama walimu na kuweza kuwa tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Coach, kama ambavyo imeainishwa, hii ni last dance kwa mashabiki, umekuwa nao kwa kipindi kirefu, msimu unaisha hivyo, kwa maana kwamba ukimaliza mchezo unaenda kucheza mechi ya ugenini. Neno lako la kina kwa mashabiki ambao wameisupport klabu ya Pamba hadi kufika sasa. Nakumbuka mara ya kwanza malengo yalikuwa ni kumaliza nafasi tano za juu, lakini kimahesabu bado una hiyo nafasi ya kumaliza nafasi hizi tano za juu. Neno lako ni lipi kwa mashabiki la kina ambao mnakwenda kuagana nao rasmi siku ya kesho?
Kitu nitajaribu kusema ni mashabiki wetu wazidi kuja kwa wingi, na nafikiri mechi ya mwisho, mechi ya kufunga ligi nyumbani. So mimi unajua itakuwa vizuri wakija kwa wingi na tunawapatia hizo pointi 3, ambapo tukianza msimu pamoja itakuwa vizuri. So kile nitasema ni wazidi kuja kwa wingi kwa mechi ya kesho na waweze kupatia vijana motisha ile, na vijana watawapatia burudani bila shaka.
Kocha, watu wangependa pia kusikia kuhusiana na Kevin Nashon, amekosekana kwenye michezo ya hivi karibuni, pengine kuelekea kwenye mchezo wa kesho ataendelea pia kukosekana?
Ni swali ambapo mimi kusema ukweli, mimi ni mwalimu na nafikiri ofisi yangu ni uwanja. Ofisi yangu ni uwanjani. Kama si Nyamagana utanipata niko Kirumba. Na Kama mchezaji sijamuona kwa uwanja ama uwanja wa mazoezi, nafikiri ni takriban karibu mwezi mzima. Mechi sio mechi moja hii. Amekuwa na kidogo na maumivu ambapo alisema ni nyongo zimemsumbua sana kwa muda mrefu. So kutoka mechi yetu ya KMC ni Nation amekosekana. Kuna kuja kuanzia KMC, jaribu angalia data yetu utaona kuwa ni mechi karibu takriban mechi karibu 6. Na mimi kama mwalimu nashirikiana na daktari, kitengo cha daktari wanafanya kazi yao. Nikipata ripoti kutoka kwa daktari kuwa huyu hawezi, siwezi ingilia. Maanake amesomea udaktari, mimi nimesomea ukufunza wachezaji. So ni jambo jingine ambapo naweza sema kuwa sijamuona uwanjani na nimepata ripoti ya daktari kuwa anaumwa, nitaendelea kuwa atakuwa bado nje katika mchezo wa kesho bado. Asante.
Asante, huyo ni kocha Francis Baraza. Na sasa tumsikilize mchezaji Kasindi. Kasindi, bonjour.
Bonjour.
Hebu tueleze, najua umesha sasa unajua Kiswahili. Hebu waeleze watazamaji tutarajie nini kwenye mchezo wako wa mwisho kesho?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kuanza na sisi ligi na kwenda kumalizia ligi tupo wazima na tupo na afya njema, ni jambo kubwa la kumshukuru Mungu sana. Kutarajia mchezo wa kesho ni mechi kesho nyumbani, na all time timu ikimalizia nyumbani lazima mashabiki wajae, tuje tuwagane na kupongezana kwa kumaliza ligi na kwenda mbali, kumshukuru Mungu kwa pamoja kwa kumaliza ligi kwa salama. Ni hiyo tu.
Asante. Mwandishi wa habari mmoja.
Sawa, Pauline, msimu unaelekea mwishoni. Overall kwa wale ambao hawafahamu pengine kuhusiana na msimu huu, ulikuwa ni msimu gani kwa Pamba hasa kwenu wachezaji na mahusiano na yenu nyie na kocha? Ilikuwa ni msimu gani? Pengine watu wapate picha ya msimu ulivyokuwa.
Kama imetoka kusema hapa sasa hivi, ni jambo kubwa kumshukuru kwanza Mungu kupata kocha kama mzazi ambaye tumeanza naye msimu kwa salama na tunaelekea mwishoni tupo salama kabisa, na anatuchukulia kama watoto wake. Na ni msimu ambao tulikuwa na malengo ya kwanza kumaliza nafasi ya 5, ya pili kwa Kiswahili sijui mnasemaje, tusipoteze mechi yoyote nyumbani. Mbo sisi tunaweza kupanga, ila mpangaji mkubwa ni Mungu. Tumeshapoteza mechi nyumbani na nafasi ya 5 sasa hivi naweza kusema kwa haiwezekani. Yaani kwenye malengo yetu ni malengo mbili ambayo tulikuwa nategemea kupata hatuipati, ila kwa ukubwa wa Mungu hivyo hivyo hatupo pabaya zaidi, hatuna pressure yoyote na kushuka daraja au kitu fulani cha ajabu ambacho kinaweza kutufikia. Tupo sehemu salama na ni jambo la kumshukuru Mungu kwa msimu. Na kikubwa zaidi, hakuna ambaye aliyeumwa kalazwa kwa miezi sijui ngapi, aliyefariki. Ni kitu kikubwa cha kumshukuru. Ndio maana tunasema tunamshukuru kwa kutupatia baba ambaye ametulinda, na ni baraka kuona mpo na mwalimu, hakuna mchezaji ambaye anavunjika, hakuna mchezaji ambaye anafanya kitu kibaya chochote kinamtokea. Ni kuanzia baraka zinatoka kwa baba zinashuka kwa watoto. Hiyo yote tunamshukuru Mungu kwa kumaliza salama.
Asante Pauline. Najua unakwenda sasa kumaliza msimu wa 25 26. Ni nini ambacho kimekuvutia kucheza mpira Tanzania ukilinganisha na huko nyumbani? Umepata changamoto gani? Nini ambacho kimekuvutia na tutarajia kukuona mwaka kesho tena?
Kwa kunivutia kwa kucheza Tanzania, Tanzania ni niseme ni watu ambao ni watu wa mpira tofauti na nyumbani. Tanzania mnapenda mpira, mna support mpira, na ni kitu ambacho sisi nyumbani tungepata na najua tungekuwa ligi bora sasa hivi. Maana Tanzania kuna watu ambao wanajitoa, wanasupport timu, iwe washabiki, iwe viongozi, iwe na watu mbalimbali wanajitokeza. Na ni Tanzania ni sehemu ambapo unakutana na watu ambao haukuwaza au kutegemea hata kwenye maisha kukutana nao, wanatoka huku na huku, yani mnakuwa kama familia. Kuhusu na mimi kuonekana msimu mjao, inshallah tuombeane uzima. Mungu anajua, kama sio Mwanza itakuwa sehemu nyingine.
Asante mpenzi mtazamaji, huo ndio mwisho wa kikao chetu cha waandishi wa habari kuelekea mchezo namba 29 raundi ya 229, ukiwa na mchezo wa mwisho kabisa katika jiji la Mwanza. Baada ya hapo Pamba Jiji inaelekea katika mechi nyingine ya mwisho. Mpaka hapo ndio mwisho, na nikutakie kila la heri katika mchezo wetu hapo kesho. Mimi ni Goodluck Nyamwandi, kwaheri kwa sasa.